Hapa pako hivi. Na katika hali ya kinamna nilifika mahala kwamba sasa kama ni dunia hii pote ya mbali.
Mabati yalitoboa pia.
Kwenye jambo kama hili ukisema pambana nao hao watu ni tatizo sana, kwa sababu ni wengi. Kwa hiyo kuna mambo mengine unajaribu kupuuza kwa ajili ya hali ya kawaida, lakini hali yenyewe ile, yani kulingana na kuchelewa kuchukua maamuzi na
Ni kikundi cha watu wengi.
Kwa hatua.
hali iliyokuwa, unajikuta hali imekaa hivi. Kwa hapa nimerudishia ni jana hivi, saizi ndo napambana na milango, niko kutafuta.
Kwamba unataka kusema hakuna hatua yoyote iliyo
Hakukamatwa mtu hata moja katika vitu ambavyo havijafanyika, ambavyo mpaka leo hata mimi binadamu yani nikajikuta kama yani niko peke yangu katika dunia, kwa sababu hakuna. Maana mimi siku ya kwanza ndo ile tarehe 28 tulikuwa na kijana wangu huyu,
Hakuna mtu aliye
ndio
tumetembea vituo vyote mpaka saa 1:30 kutoka asubuhi saa 12. Ile tu kwenda kula ni pale pale ndo nilipopigiwa simu saa 2 wamevamia nyumbani.
nyumbani.
Kila ninapotafuta msaada, msaada haupo. Nilipiga paka kwa RPC mwishoni ndo aliyenisaidia kuleta angalau kuagiza kwamba bwana angalau. Ndio sasa walimokuwa wanahangaika sasa kuchoma kila eneo bila kujua kwamba umeme umekatika. Kubwa na nini? Sasa siku ile mimi nililala pale tukiwa na huyo bwana, maana wameniambia nisitoke. Asubuhi ikabidi niangalie familia kwamba polisi koje. Nikaichukua familia nikaondoka nayo. Kwa hiyo kutoka pale hapakuwa na neno lolote sasa hata la faraja kwa mtu yoyote. Au yani jambo limenikuta peke yangu, hakuna cha wenzangu ambao tupo, jamani huyu jamaa tutengeneza hata dirisha moja tunafanyaje hapa.
Hakuna anayesaidia.
Kwa hiyo mpaka muda ambao nimekaa huko mahamishoni ndio mpaka leo ninapokuja kwamba Mungu amejalia angalau wao walionisaidia. Na wazo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba sasa, kwa sababu mji huu nimepata matatizo mara mbili. La kwanza nimepigwa risasi za kutosha, watu wamekamatwa, wamewekwa ndani, lakini watu wale wametoka.
Risasi.
Mpaka leo kesi yangu sijui hata. Sasa linapokuja jambo la pili tena la kuvamiwa namna hii, yani unajikuta hata kama ulikuwa ni mtu wa namna gani, unafika mahala jambo moja limekwama, unataka utolewe roho. Sasa hizi wamevamia nyumba, wamepiga vioo vyote, wamevunja milango, wamefanya nini, hakuna hatua. Sasa unafika mahala kumuomba tu Mungu kwamba basi inawezekana hao watu wako juu ya kila kitu. Kwa hiyo mimi kipekee nikushukuru Mwenyezi kuja kutembelea, japo na kuona ni wewe mwenyewe nafikiri unawakilisha, lakini kiukweli hali halisi ndio hii. Mimi siishi hapa. Mimi nakuja hapa kuhakikisha nafanya kazi zangu kwa weledi mkubwa, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuisaidia serikali yetu hii, hasa ya rais wetu mpendwa anayotaka watu tufanye kazi. Kwa hiyo hali imekaa hivyo, lakini namshukuru Mungu kwamba tuko bega kwa bega kwa ajili ya kuwatumikia wanasogea, na mimi kama mimi naamini utumishi ulio bora kabisa, kwa sababu unapatikana kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio yenye ilani. Tutasimamia yale yote ambayo inahitaji na tutayatekeleza.
Mheshimiwa Diwani kwa haya makubwa yaliyomkuta, na sio moja tu. Ikumbuke kwamba yeye ndio aliyepigwa risasi zaidi ya 30 mwilini. Lakini wakati wa uchaguzi hajakaa sawa, nyumba yake imevamiwa, imevunjwa vioo vyote kama tulivyoona, bati wametoa. Lakini walitaka kujaribu mpaka kuchoma moto. Sio walijaribu, walichoma moto. Kuna baadhi ya maeneo mnaona pale yameungua kabisa, mpaka mita ya umeme iliungua. Lakini kwa sababu Mungu ni mkubwa na anaendelea kumlinda, familia yake ikawa iko salama. Lakini kitu kinachoshangaza mpaka sasa ni kwamba hawa waliofanya tukio hili, japo kuwa sisi sio vyombo vya uchunguzi, lakini ni watu ambao wanafahamika. Sasa tunaviagiza hapa vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe watu wote waliofanya hilo tukio wanakamatwa. Na ni muda mrefu umepita toka tangia siku ile ya uchaguzi mpaka leo unasikia mtu hajakamatwa mtu yoyote.
Maanake inawezekana ni kupuuzia tu kwamba wanaona huyu mtu hana kitu, hana chochote, hawezi kufanya lolote. Na bado hatujafikia, Tanzania hatujafikia kwamba mtu anaweza akachomewa nyumba, mtu anaweza akauawa, na watu wapo na vyombo vipo na visichukue hatua yoyote. Si Chama cha Mapinduzi hatuamini kama Tanzania tumefikia hapo. Sasa tuviagize vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunajua ni mahiri katika kufanya kazi, ni hodari, wakiamua kufanya kazi wanafanya kazi na matokeo yanaonekana. Katika hili hapa ni lazima hatua zichukuliwe. Lazima hatua zichukuliwe. Haiwezekani mtu kapigwa risasi, watu wamekamatwa, mtu yuko hospitalini, huku nyuma watu wanaachiwa. Yawezekana kweli ni uhuru wa mahakama na nini, sijui wanasema mtu kudhaminiwa ni haki yake, lakini pia na matukio tu tunaangalia. Huu ni uhalifu kama uhalifu tu mwingine wa kawaida, wala hauwezi kuhusishwa na uchaguzi. Hawa ni wahalifu walikuwa wamejipanga kuweza kuidhuru familia ama kumdhuru yeye mwenyewe. Na mpaka leo unakuta mheshimiwa diwani anafikia hatua ya kusema anataka ahame. Katika hilo mimi sijaafiki. Unamkimbia nani? Utawakimbiaje wananchi? Lakini mimi namshauri na ninaamini Chama cha Mapinduzi hatuwezi kushindwa jambo lolote kabisa. Na atakuwa yeye ameingia kwenye historia ya kwanza mheshimiwa diwani kukimbia mji kwa sababu ya uhalifu. Atakuwa ameingia yeye. Tena diwani wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho hatuwezi kushindwa katika jambo lolote. Tunaweza kuingia sehemu yoyote. Tukiona tumezungumza haya hawajasikia waliopo, tuna uwezo wa kwenda sehemu nyingine yoyote na ngazi ya juu yake, na jambo hili likafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunachokitaka sisi Chama cha Mapinduzi ni kwamba hatua stahiki zichukuliwe, watu wakamatwe na wao wapewe haki yao. Na katika serikali hii ya awamu hii sidhani kama uhalifu unaweza ukashinda ukamfanya mtu akakimbia, kiongozi anakimbia mji eti kwa sababu mhalifu ameshinda. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubaliana na hilo, wala hatuwezi kubariki. Hawa watu wakamatwe, warudishe gharama za ujenzi wa nyumba ya diwani. Ikiwezekana diwani aendelee kuishi hapa akiwa salama na ahakikishiwe usalama wake. Hatuwezi kukubali diwani wa CCM, tutakuwa ni vichekesho kabisa kabisa.